Katika kata ya Bonde la Songwe, kijiji cha Songwe Magereza. Leo dunia, Afrika, Tanzania na Mbeya inashuhudia jambo kubwa la kihistoria ambalo Mwenyezi Mungu ametupa nafasi sisi kulishiriki. Kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha mambo haya makubwa kutokea katika kipindi chake. Ndugu zangu, kama ilivyosemwa, Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini GST ilifanya utafiti wa kwanza eneo hili mwaka 1950, miaka 76 iliyopita ndio kazi ya kwanza ilifanyika hapa. Leo ndani ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan jambo hili linakwenda kuwa kweli. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miongozo yake na utayari wake kuona uwekezaji huu mkubwa unafanyika mkoani Mbeya. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuishukuru sana Wizara ya Mambo ya Ndani inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Patrobas Katambi pamoja na Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na Kamishna Jenerali wa Magereza CGP Yoram Katunga kwa ushirikiano mkubwa ambao wametupatia.
Umuhimu wa mradi huu. Mradi huu ni mradi wa uzalishaji wa madini adimu ambayo hayapatikani kila sehemu duniani. Kwa mkoa wetu wa Mbeya, madini haya yanapatikana hapa tulipo. Kwa Afrika bado Tanzania ndio itakuwa sehemu ya kwanza kuchimbwa madini haya. Duniani, hapa naomba mnisikilize vizuri wana Mbeya, duniani mgodi wa kwanza mkubwa upo Brazil, unaitwa CBMM. Hawa wanazalisha 80% ya mahitaji ya madini haya duniani. Mgodi unaofuatia kwa ukubwa uko Brazil hapo hapo, unaitwa CMDC. Wao wanazalisha 11% ya mahitaji ya madini haya duniani. Mgodi wa tatu unaitwa Magris Resources huko Canada. Hawa wanazalisha ya 6% ya mahitaji ya madini haya duniani. Mgodi wa nne duniani utakuwa kata ya Bonde la Songwe, kijiji cha Magereza Songwe. Utakwenda kuzalisha 4% ya mahitaji ya madini haya duniani. Ndugu zangu wana Songwe Magereza, leo mnaingia kwenye historia ya dunia. Kama kuna watu walikuwa hawaijui Songwe Magereza, leo mnakwenda kuingia kwenye historia duniani kama sehemu ya nne ya uzalishaji mkubwa wa madini haya ya niobium. Hapa zitazalishwa tani 100,000 kwa mwaka katika eneo letu hili. Ni manufaa makubwa sana, ni jambo kubwa sana, na ndio maana mnaweza mkaisikia sauti yangu Nimekuja nikiwa mgonjwa, nilisema siwezi kuliacha hili jambo la kihistoria liweze kunipita. Nimeamka hivyo hivyo, nimekuja kushuhudia jambo kubwa la kihistoria siku ya leo, na kupongeza sana Mheshimiwa mbunge Patali Shida Patali, uongozi wa CCM wa mkoa ambao mlikuwa mstari wa mbele pamoja na wilaya kuona mradi huu unafanyika hapa. Mmesubiri kwa muda mrefu sana, leo tumekuja kuvunja ukimya, jambo hili lianze. Mungu asaidie, manufaa myapate, maisha yabadilike, wananchi wa bonde la kata Songwe.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.